Yeah. Mfuaji, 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 yeah. Mfuaji, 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 yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Unajua hata wewe umenifanyia mabadiliko makubwa. Kwa hiyo lazima nikufanyie vitu kama hivi.
Kweli baby.
Unajua wewe ndo unaendana na hii nyumba. Thamani yako ni kubwa sana.
Thank you baby. Asante sana mpenzi wangu.
Unajua mwanamke kama wewe, mzuri kama wewe, unaendana na haya mazingira, sio yale kule. Eh? Unajua yale, najua tu ulikuwa unakeleka, lakini basi.
Unajua nini? Nashukuru sana Mungu kunipa mwanaume mwelewa kama wewe. I love you so much baby.
Love you too. Kingine labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe umenipa changamoto. Wewe unanifanya nisilale usiku kucha nawazia kazi.
Stop it baby. I love you so much.
Love you too.
Thank you.
Mnajua kwenye maisha kuna nafasi, pia kuna misaada. Tunapata nafasi tunaitumia nafasi. Mimi kuna kitu kimoja nimewaiteni hapa inabidi tukijadili. Na sio kukijadili tu, kukifanyia kazi.
Nakusikiliza.
Mimi kuna mtu ananisumbua. Naisha karibu maisha yangu kabisa. Nasema mtu yani sitaki kabisa yani kumwachia hivi hivi. Mimi nawaamini washikaji. Sawa? Je, kuniangusha? Na hujawahi kuangusha kazi yoyote. Cha msingi mimi nataka kuna mtu mmoja anasumbua sana akili yangu. Karibu ndoa yangu kabisa. Anaitwa Lichi.
Anaitwa Lichi.
Yeah.
Hapa cha msingi wewe ni kuweka pesa mezani. Sisi tunafanya kazi mara moja.
Swala la pesa sio tatizo. Swala la pesa sio tatizo. Naweka na kuwekeni hela pesa mezani, lakini nakutangulizieni advance. Natoa milioni 3 kwanza, ikiwezekana atekwe. Wala si uwawe. Atekwe awekwe sehemu. Umeona tayari namaliza milioni 2, mimi na mzigo milioni 5 keshi. Ni kumteka na kumweka sehemu. Kazi yenu imeisha.
Tunapata advance kabla ya kazi. Tunapomaliza kazi hela yetu kamili iwe imeshatimia.
Naamini hilo kwangu haina tatizo.
Picha yake unayo?
Picha yake ipo na kazi unaifanya.
Kazi bila longolongo.
Changamsha meza bosi, mbona tunaongea meza bado haijapamba.
Haina jabu, haina tatizo.
Yeah.
Tuendelee, tuamini.
Baby, yani mama yako yule kwa mwendo huo kweli si utaoa mpaka basi.
Ule Maza, yani Maza ni wa hivyo hivyo tu. Mi Maza nilishamzoea kitambo tu.
Kwa moto ule alioniwashia mwenzangu. Mimi naogopa hata kurudi hata kwenu hapo. Sidhani kama nitarudi.
Mama.
Mama yako
Mamangu mi hana noma bana, wetu tule bia. Maza yule mi nilishamzoea kitambo sana.
Umemzoea wewe, lakini mimi sijamzoea. Umenipeleka kwa furaha, lakini nilivyotolewa, sina hamu.
Pole jasi jamani, pole.
Sitaki, usinipoze. Ana shida nini?
Pole, pole, pole. Maza tutamalizana naye, wewe kula bia tu. Yaani Maza hana shida yote. Yule ni mzazi wangu, mimi ndio namfahamu vizuri. Wewe tule bia, tule bia.
Kama mtu hajakupenda ndio hivyo, wewe unaoa sana. Mimi kiasi hicho nilichodhalilika kweli.
Nini? Unanizingua tena. Maana hiyo naoa sana, naoa sana. Unataka kuniacha sasa hivi nioe mwingine au?
Hamna bwana, nakutania. Mimi nikuache tena. Nakutania bwana.
Angalia matekati. Haya ni matekati makubwa sana wataalamu.
Huyu fala mmoja huyu alishawahi kunitoroka.
Wewe baby, hebu achana nao tuendelee kunywa bia sana.
Ah, mimi siwezi kuthamini bia na uhai bana. Haya matekaji makubwa, tuondokeni hapa.
Sasa baby, tutaachaje bia?
Mambo ya pombe mambo ya pombe, unathamini pombe kuliko uhai wako. Wewe mjinga ni. Haya naweza akakuua.
Shem. We Shem. We Shem. Maisha hutupa changamoto sana kupima imani zetu, hasa katika mahusiano. Shem, najua uko kwenye wakati mgumu sana, lakini pia hupaswi kuwa hivi ulivyo. Hebu niambie kitu gani kinakusibu?
Heri ingekuwa hata baridi, ingevumilika. Sweta na moto pia ningeweza kujikinga, lakini kwa hizi hisia ni ngumu. Yaani ni kama vile unachemsha mawe.
Hivi Shem, ndugu yako huruma yake kwangu kaificha wapi? Hivi kaihifadhi wapi? Hivi ni kwenye mfuko wa shati au wa suruali au ni kwenye ndoleno? Shem,
Hakuna anayependa uongo katika mahusiano, japo wa kweli ndio wanaongoza kuumizwa. Hilo tambua kabisa. Lakini nilichokuwa nataka kujua, wewe unataka nini kwa Tariki?
Shem, naufahamu uwezo wako. Nampenda sana Talki. Naomba unisaidie kuniombea msamaha ili nirudi kuishi na Talki.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi. Nitaongea naye, naamini atanielewa. Hata usijali, nitaongea naye.
Nitashukuru sana Shemu wangu.
Basi mimi nimekuelewa. Naomba tu utulie, sipendi kabisa nikuone uko kwenye hii hali.
Sawa Shem, nikuandalie chai?
Ah, hapana. Sasa hivi kuna sehemu nataka nikimbie mara moja. Nadhani wewe kama utajisikia utakula, maisha yataendelea.
Basi sawa. Mimi ngoja nikuache. Nitangulie kwanza mimi afu ndo utafuata.
Ah, poa, kuna vitu pia na virekebisha hapa ndani, nikimaliza tutawasiliana, lakini nikiongea naye atakutafuta najua.
Ah, poa.
Haya, usijali.
Ama kitu kwa nini?
Nilikuwa nikuja kukuwashia.
Shemeji yako ni nani hapa? Eh? Nani unayemtambua hapa? Sipendi ujinga sawa. Nimeshakwambia sitaki mahusiano, sitaki yaani mazoea ya nini? Mbona mko ving'ang'anizi nyinyi? Unakuja kufanya nini kwa kakako au kwenu?
Samahani Tali.
Samani wa nini? Kwani si mlinifukuza kule kama sina akili?
Wewe nini tena?
Niangalie sawa. Amekuja kufanya nini hapa?
Wewe unahisi nini?
Na sisi ni anakuja kufanya nini?
Wewe unahisi nini? Asije kwa shemeji yake.
Shemeji yake nani? Kuna shemeji yako sasa hivi huyu?
Hivi siku hizi una shida gani?
Sio shida gani brother, kwa sababu wewe mwanamke anachofanyia unakijua. Matusi mbele mbele yeye na babaka ni tatu.
Maneno yote au umeongea na kusikiliza.
Ah brother, sasa hivi toka.
Nimekusikia liko ndani na kusikia.
Nimekwambia toka.
Atoke wapi?
Hapa ni kwao.
Mbona heshima siku hizi imekuwa za kijinga?
Brother, basi hapa ni kwao. Ah.
Umekuwa, si ndio? Kuna siku
Ah bana. Ah.
nitaongea naye. Wewe nenda, nitaongea naye.
Baby, utaenda kuoga kwanza au utakula kwanza?
Mimi nadhani nikaoge kwanza ndo nile, kwa sababu nikila kwanza halafu nikaoga nitapata njaa tena.
Okay, nishakuandalia maji. Labda tu nipe kazi nyingine kama kukubeba kwenda kukuogesha.
Kwani bombani amekatika?
Tangu jana usiku hamna maji bombani baby.
Haya maji nao bana imekuwa shida sasa hivi, yaani hakuna umuhimu hata wa kuvuta mabomba sasa,
Miundo mbinu tu. Achana nayo.
lakini pengine labda utajitahidi kuboresha ili asiwe anakatika kabisa.
Yeah. Baby, naomba nikuulize kitu kama hutojali.
Go ahead, niulize.
Thank you.
Baby, unajua yani tangu sikia habari za yule mwanamke wako kwamba amekuwa kichaa, anaokota makopo, yani umebadilika kweli. Sio Rich ninayemjua mimi. What's wrong baby?
Ni kweli Shadia, yule ni mwanadamu kama ulivyo wewe. Halafu yule nilishawahi kuwa naye katika mahusiano. Ninavyomkuta katika ile hali, siwezi kufurahishwa, siwezi kufurahi kwa sababu ni mtu kama nilivyo mimi. Hivyo hata wewe ungelikuwa katika hali ile, siwezi kuwa happy. Hivyo naumia tu kama mtu mwenzangu, yani kama mwanadamu mwenzangu.
It's okay. Lakini baby, usisahau kwamba yule mwanamke hanipendi kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Unakumbuka siku tumetoka gym?
Nakumbuka.
Ulipigiwa simu ukaenda kazini. Mimi nilienda nyumbani, baadaye nikaenda sokoni. Kuna sehemu nilipita, nikamkuta amekaa na mtu.
Yaani kaka, mpaka nafika hatua ya kukuita, sielewi chochote kile kinachoendelea. Nimekutwa na majanga ni makubwa na ni mazito sana. Mpaka hapa nilipo naamua tu kumshukuru Mungu.
Kwanza kabisa mdogo wangu, nataka nikushauri kitu kimoja, au nataka nikuulize jambo moja. Unampenda kweli mmeo?
Nampenda, tena nampenda zaidi ya sana tu. Yaani hata ukinichana tu damu yangu, unaona jina lake. Sifikiri kuwa na mwanaume mwingine bila yeye.
Mimi nalielewa hilo.
Nimetoka hapo nimeenda nyumbani kwake nimekuta ameoa na mwanamke mwingine sasa hivi. Sawa, haijaisha. Yaani nimekutana na matukio nikianza kusimulia, utanionea huruma na utashangaa sana.
Sasa hebu naomba unipe muda, mimi nimtafute nizungumze naye. Wewe kwa sasa hivi usichukue maamuzi yoyote yale, naomba unisikilize mimi. Ushaona, nizungumze naye, nijaribu kuweka haya maswala yakae sawa.
Sawa kaka. Yaani nashukuru sana kaka kama utanisaidia kwenye hili jambo. Inaniuma sana tena zaidi ya sana.
Ah, wewe ni ndugu yangu, yaani ni ndugu kabisa wa damu moja, hivyo siwezi kufanya upuuzi wowote. Tahakikisha kwamba masuala yako, mipango yako yote inakaa kuwa sawa. Hilo ni jukumu langu mimi.
Nashukuru sana tena zaidi ya sana. Utakuwa umenisaidia sehemu kubwa sana, maana bado yule ni mume wangu na bado nampenda, namhitaji. Na hilo nahisi unalielewa. Sijapokea mimi talaka kutoka kwake kwamba nimepokea talaka.
Kikweli mdogo wangu, kwa sasa hivi natakiwa uwe makini na utulie kabisa. Kwa hiyo sidhani mimi kama nitakuwa na mtu wa papara sana. Ile jukumu imeniachia mimi, acha nilishughulikie na majibu yatakuwa sawa.
Sawa kaka.
Usiwe mtu wa kufikiria vilivyopita. Hebu jipe moyo.
Na mwanamke mwenyewe yule pale, yule mara yake aliyemuoa yule pale. Kaka, kwa hili sikubali.
Hebu sikiliza, sikiliza. Agnes, sikiliza. Nimeshakwambia mambo mengine niachie mimi.
Sikubali. Afu wewe nitakukamata na ipo siku nitakukomesha.
Sikiliza basi.
Muone kwanza sura yake ilivyomshuka kama bikizee.
Hebu sikiliza. Sikiliza basi. Sikiliza. Niheshimu mimi. Nishakwambia mambo kama hayo natakiwa niachie mimi. Huna feri wapi?
Tangu hapo ndo nilipogundua kwamba hanipendi kabisa. Hata anaweza akanitumia watu wakanifanyia jambo lolote baya. Anaweza akanidhuru kwa njia yoyote ile. Wakati mimi sijui kosa langu kwake. Sikumuingilia kwenye ndoa yake, sikumtoa kwenye ndoa yake, lakini ananichukia.
Shadia, unajua yule anaumia sana kwa sababu anahisi Ameteleza na anatamani kurudi kwangu, lakini ndio hivyo, kishachelewa tayari, jimbo limeshachukuliwa. Nipo kwa ajili yako, hakuna kitu chochote kitakachokudhuru, sawa eh? Lakini pia hebu tusimuongelee kichaa anayeokota makopo sasa hivi, maisha mengine yaendelee, sawa eh? Hebu ngoja nikaoge kwanza, sawa mama? Halafu umepika nini leo?
Nimepika loshoro.
Nini?
Loshoro?
Ndo nini?
Chakula cha asili cha Kimasai.
Sitakimbiza mwenge kweli? Haya, ngoja nioge kwanza.
Okay, baby.
Na wewe unasubiri nini hapa?
Nimekaa.
Wewe uliambiwa na mama yangu ubebe kilicho chako uende na mwanaume wako. Unasubiri nini mpaka sasa hivi?
Hivyo mbona unanifuatilia? Kwani wewe unataka nini? Yaani hasira za mimba yako huko unaniletea mimi. Umeshindwa kusoma, umebeba mimba, hasira zako unaniletea mimi, si ndio?
Au nijui vizuri eti?
Sio kwamba sikujui, hata wewe pia unijui.
Hapa ni kwenu. Haya. Siongei mengi. Kilichopo, nyenyua milonjo yako, ukabebe kilicho chako humo ndani, uondoke mama. Hatutaki jamu.
Wewe si una mimba uende kwako.
Sasa ni hivi. Hapa ni kwetu. Nina uhalali wowote wa kwenda popote mahali popote muda wote na kurudi kwetu.
Kwa hiyo na mimi hapa ni kwetu, ndo nishaolewa ndo stop.
Wewe hapa unafanya nini? Nini?
Upo?
Umeona lini wewe?
Eh?
Tena usinivuruge wewe mwanamke wewe, unijui vizuri eh? Au unijui vizuri eh? Haya, nyenyua milonjo yako ondoke.
Siondoki.
Nimekwambia nyenyua.
Nipeleke taratibu. Hivyo vipi usije ukanipa balaa mimi nikaua mtu mpozi nini?
Nita wewe
Mimba muone.
kwenda zenu. Pumbavu nenda. Shenzi wewe. Nitakubarua wewe mwanamke wewe. Shenzi kabisa wewe. Ni kwetu hapa sio kwenu. Ala, peleka upumbavu wenu huko. Pumbavu nini? Mimi sijui kama anatolea wapi.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha.